Hivi una akili kweli? Nakwambia nenda kule babani kachukue bajaji umlete hapa aje achukuliwe hapa sija kafia hapa. Bado naita tena. Nenda kule barabarani chukua bajaji ndio nayo umbebe twende hospitali basi.
Nenda. Hivi wewe unanielewa?
Hai, huyu mamangu, naomba umlinde. Mamangu mzazi huyu unajua.
Kimbia bana.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Yaani mimi nilijua tu, yaani nilijua kwa sababu kuanguka kule sio kuanguka kwa pressure. Umeanguka unaigiza pale. Unaniangalia tena.
Wewe hujui kama hizi nani mbinu ya kivita.
Mbinu ya kivita?
Brai. Nimefanya hivi ili mwanangu aondoke. Niongee ukweli. Ile mimba ya kwako au ya nani?
Sasa mimba yangu kivipi?
Kama sikukutaja wewe, yeye ana akili.
Kunitaja mimi sio sababu, maana yule mimi nimelala naye alafu sikujua kama ni mwanao.
Wewe mpumbavu nini? Umelala naye siku moja, mimba inaanza siku 8. Mimba zinaingia siku moja.
Mimi sikujua kama ni mtoto wako sasa. Mimi ningefanyaje?
Kwa hiyo unakula kuku na mayai yake, si ndio?
Sio kweli.
Zai. Mambo mangapi mimi nakufanyia wewe? Kwa hiyo mimi sina utamu, mwanangu ndo ana utamu zaidi, si ndio?
Sasa mama yote anatoka wapi?
Nakwambia wewe usioridhika, mpumbavu mkubwa wewe. Haya.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo
Amka basi, amka.
Songa libala oh yeye.
Mama, tumbebe bajaji ya pale ishafika. Mama.
Sasa tumbebe
Mama, basi tuweke kwenye bajaji, bajaji ishafika Brai. Mamangu, mama.
Wewe unaona huyu anauma huyu. Angekuwa anauma.
Mama. Mama.
Makubwa. Hata unaona nauma. Hebu mbebe basi muondoke muende zenu nyumbani.
Bajaji ile pale ishafika, mpeleke hospitali mama.
Sasa nyumbani.
Mpeleke nyumbani. Nenda basi kama nimchukueni mpeleke nyumbani, mimi msije mkanipa kesi hapa, mtu akafia hapa. Mnashangaa nini?
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye.